Yaani Chopincho bora hata nilivyokuona, yaani mimi nachanganyikiwa, yaani navurugwa na mawazo, yaani rafiki yangu kila nitakapomuona analia.
Mturuki na Mwarabu, sijui unawafahamu.
Mimi hapa mshenga wangu Mwarabu na Mturuki. Kwa mimi ndo washenga wangu na mdogo wangu mimi ndo nafanya mpango.
Yaani hapa kwanza unaponiona nimevurugwa, nimevurugwa, nimevurugwa tena.
Ule ubishi alikuwa akiniletea mama yako ambao ndo huenda ukasababisha wewe hapo umeletwa hapa.
Eti unakaa kabisa hapo unamwaza Mwarabu. Mwarabu yeye alususiwa mtoto tena mtoto mkubwa vile.
Haya wewe hapo wajani. Tunaonyeshwa na mvua hapo.
Mi mama hapa kanileta kasema wewe ndo babangu.
Hey. Mie Mwarabu nina mtoto mie halafu nina mkubwa hivi. Wewe unakubali tu kuja kuachwa hapa kwenye nyumba za watu. Haya, mimi ninamjuaje mama yako?
Namba si hapa kanipa.
Jamani. Mimi Mwarabu nimepita wapi na wapi mie jamani mpaka ninaletewa binti kama huyu. Halo. Wewe nani bwana? Hapa nono umekuja kunisusia hapa binti bwana, mimi wanchanganya mimi mambo yangu mengi bwana. Mwanangu mimi nina mtoto wapi na wapi bwana Mwarabu, mimi sina mtoto bwana. Wanchanganya bwana, huyu binti umemwacha panyeshe wa mvua bwana duruma. Ah. Wewe nani? Ah. Wewe mwanamke wewe mbaya hasidi wewe. Huyu mtoto wewe ulikataa ulisema sio wangu huyu. Yamekushinda huko sasa wasema umelelea ya kutosha sawa? Haya mimi sikuona hata mguu wako huko ukitimba semeni weye. Waje ulikuwa utuliwe kiruka njia. Na huyu mtoto alikuwa na baba watatu. Ulivyoona mimi sina mbele wala nyuma, ukaamua kuwapa wale. Si ndio hivyo semeni? Haya mimi ninamlea huyu binti. Na sikuone hapa unaleta hizo ngwaka. Sitaki ngwakwa zako hata kidogo mie huku. Haya na wewe kwa heri. Wewe ni binti yangu kweli bwana. Wewe kweli ni binti yangu mimi jamani. Husna binti yangu njoo bwana. Pole mama. Jamani. Mimi Mwarabu kumbe nina binti ambaye kashakuwa hivi. Mimi niliporwa hii haki yangu. Kweli haki haipotei jamani. Mimi nitakulea vizuri kabisa hapa wala hata usijali. Ulishaanza kusoma? Mengine tutaongea ndani sawa? Haya, lete mzigo huu. Mwanangu. Tangulia.
Wa mjini lugha shule kwanza mama niombe kwa Mungu wangu nikikosa nitete kwa ndugu zangu mama niombe
Jamani. Haya mambo mbona double double tena yani? Double impact. Inakuwa nani? Double team. Kwa sababu haya juzi Asma mie kanikuta hapa na binti. Leo tena ninakuja kubwagiwa hapa mtoto na semeni jamani. Haya, ukirudi huku ambia ndugu yako siku hizi wanted. Yule Mturuki atafutwa hadi na majambazi, serikali, masela. Hii dunia basi yetu.
kwa Mungu wangu nikikosa nitete
Mwanangu umeshalala?
nakumbuka kitambo mie.
Ayeye mama wanuoja, ayeye mama wanuoja. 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 Karibuni, karibuni. Ayeye mama wanuoja, ayeye mama. Weka pembeni, weka pembeni.
Ayeye mama wanu hoja. Ayeye mama. Longa.
Mloka, huyu ndio yule mgeni ambaye nilikwambia nitamleta. Anaitwa Mturuki.
Habari zake nimezisikia. Na wote nyota zenu safi. Lakini kwa masharti. Kwa masharti. Ayeye, aye mama. Ayeye, aye mama. Mtegeleze. Na yeye alonge. Mtegeleze. Umenielewa?
Ndiyo Mloka.
Aro. Hapo. Sasa mkali mtaalamu, nilikuwa nataka nikwambie kitu. Nataka jina langu ling'ae litaradadi, na vile vile watu wasinione, wanaonidai wote wasinione. Haro, utaharibu. Tunafanyaje mtaalamu?
Kwa tatizo hilo limekwisha. Kwa kuwa Madoli Mturuki yeye anataka kuwa asionekane, si ndivyo? Na kama ndivyo basi limekwisha. Ayeye, aye mama. Ayeye, aye mama. Wewe nyota yako nitaendelea kuisafisha. Umenielewa? Umenielewa? Na huyu pia aje saa 6 usiku.
Ndiyo Mloka.
Ayeye, aye mama. Ayeye, aye mama. Ayeye, wanu hoja. Ayeye, saa 6 ya usiku. Uje tufanye maarifa.
Sawa. Aro.
Haya. Ngoja si tuondoke.
Ayeye mama, genda kumwenu. Ayeye mama, genda kumwenu. Madoli kama alivyokuambia, mambo yatakuwa sawa.
Sawa.
Na wewe kuwa makini, taarifa zako nyingi zimefika.
Haya babu, sisi tunaondoka.
Ayeye mama, genda kumwenu. Ayeye mama, genda kumwenu. Ayeye mama, wanu moja. Ayeye mama, genda kumwenu. Ayeye mama, genda kumwenu. Ayeye mama, genda kumwenu.
Mama nakumbuka kitambo sana, mama nakumbuka kitambo mie.
Wewe vipi? Mbona umekaa hapa? Kuna nini? Alafu mbona unalia? Unalia nini? Eh? Unalia nini?
Lu, usione nimekaa hapa peke yangu kama napenda.
Kumbe.
Lu, unaelewa. Lu, unajua kama nampenda Mwarabu lakini.
Eti unakaa kabisa hapo unamwaza Mwarabu. Mwarabu yeye alususiwa mtoto, tena mtoto mkubwa vile.
Lu, wewe una uhakika gani kama Mwarabu kasusiwa mtoto?
Ana mtoto mkubwa shoga yangu. Hata usikae ukalia hapo ukawaza kama utaweza kumlea sawa, ukishindwa basi ndugu wangu.
Lu, rafiki yangu, wewe hizo taarifa umezitoa wapi?
Hai, mtaa mzima shoga yangu anazo hizo taarifa, labda wewe tu ndo hauna. Sijui ulikuwa upo wapi. Yaani unakaa kabisa unalia hapa. Ah, pole. Ah, shoga yangu kweli, mimi naondoka eh. Bye. Baadaye mimi naenda kutoa hela, mama kaniagiza.
Hivi mjomba, kwanza shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Hivi mjomba wangu, si unajua kupenda wewe? Si ushawahi kupenda mjomba eh? Yaani unalipenda jitu. Alafu unakuja kusikia na maskendo mengi mjomba. Mara hukuwa na mtoto, mara hukuwa na mke, eti hukuwa anatafutwa. Nini mjomba wangu?
Kwani tatizo kwani mjomba wangu tatizo kwani je ni nini? Mbona sikia hivyo?
Yaani mjomba wangu, sita nikuelezee nini?
Tatizo ni nini?
Mjomba. Yaani sita nikwambie vipi mjomba wangu?
Yaani sikuelewi yani hata jinsi unavyoongea sikuelewi yani. Nimekwambia nielezee tatizo ni nini?
Mjomba, wewe si unajua mapenzi vizuri, si ndio? Unakuja unalipenda jitu, mara linakuchosha tu. Unakuja kusikia huku ana mtoto, huku sio anatafutwa, huku sio ana mwanamke. Nifanyeje mjomba? Nifanye nini?
Mjomba mimi sikuelewi kwenye mihangaiko yangu. Kwa hiyo naomba je nisubirie ndani nikirudi je tutakaa je tutaongea.
Sasa mjomba, sisikilize basi japo kidogo.
Nisubirie ndani. Wewe nisubirie ndani hapo. Sawa mjomba. Sawa, sawa.
Yaani Chopincho bora hata nilivyokuona, maana mimi mwenzio navurugwa, yani hata sielewi. Rafiki yangu kila siku nikimkuta mara analia mara anafanya, yani mimi hata sielewi ninamsaidiaje. Yani nina mawazo, yani hata sijui unanisaidiaje yani.
Yaani imekuwa kama bahati nzuri au bahati mbaya kukutana na mimi hapa. Unavyoniona hapa. Afu mpaka dakika hiyo unavyoongea naona kama unanichanganya. Kwanza rafiki yako unamzungumzia rafiki yako gani?
Yaani da, rafiki yangu Asma kila napomkuta mara Mwarabu, mara yani mimi nahisi kuvurugwa kabisa. Yani sielewi, yani hata sijui nifanyaje yani.
Ngoda. Asma huyo anatoka na Mwarabu au Asma mwingine unamzungumzia hapa? Sasa huyo Asma na wewe. Yaani ache kumuma wewe ije kukuma wewe. Kwa hiyo unampenda sana kuliko babake na mama yake au? Kwamba wewe mzuri sana, afu mtoto mzuri kama yeye, kitoto cha 2000. Afu mimi natafuta mtu wa kuoa, mtoto mzuri kama wewe, wewe unafaa kuishi na mtu kama mimi.
Yaani wewe hujui tu, yani haujui, yani unajua nampenda kiasi gani rafiki yangu. Hivi unajua nampenda kiasi gani rafiki yangu wewe?
Afu nakala pata tabu afu kama sisi tu. Nachukulia poa ni? Eh?
Yaani haujui.
Sasa nisikilize hapa, wenyewe naona kama wananichanganya. Mimi baadaye nataka nije kwenu.
Nini?
Nataka nije kwenu.
Kwetu kufanya nini?
Lu. Wa. Mambo. Uko poa? Za wewe?
Poa za siku.
Safi za masiku.
Poa.
Oya, oya, oya.
Za
Mkata kwanza. Kwani hapa kati kuna nini? Mbona kama mnanichanganya hivi? Wewe una nini yako?
Huyu rafiki yangu nilisoma naye.
Hapa naona hamna kitu chochote kitakachoendelea zaidi ya kukanyagiana. Sasa nisikilize kitoto cha 2000. Pita hivi. Mimi nitakuja kwa pita hivi.
Hem subiri, hem subiri. Kwa mwanangu Chopincho. Kwa nataka kuniambia wewe nani yako kwako.
Wewe unaniuliza mimi una nini yangu? Yaani hiki kitoto cha 2000 unachokiona kichotoka hapa. Yaani mimi ndo nategemea kukioa sasa hivi. Macheka cheka.
Kwa hiyo umeharibu kule, unataka kuharibu na hapa, si ndio?
Nani mimi? Yule sikasafiri. Nimetoka tundu jingine limeingia tundu jingine. Sasa mimi sasa hivi niko humu. Alafu najidai. Na penye unavyoniona baadaye na appointment naye. Na mimi nikutana naye kitoto cha 2000. Si unajua zile.
Kwa hiyo
Alafu mtoto wenyewe si unamuona. Huyo mtoto sio kuvaa mizula, huyo mtoto inabidi apelekwe saluni akasuke. James. Wewe kaida yako kila sehemu unapoingia unataka kuja kutia naye mkono wako. Sasa nisikilize. Sasa hivi mimi sihitaji kuongea sana mwanangu. Sasa hivi ni vitendo. Alafu Mturuki na Mwarabu wewe kwako si unaona wabaya? Si unaona wabaya?
Ila wao wanaenda kumpa taarifa ule mtoto kwa babake na mama yake. Si unanielewa?
Chopincho. Mimi nishakuzoea, sawa? Nishakuzoea. Hii mieyusho yako hii, hii mieyusho yako hii, mieyusho yako hii. Mwanangu. Be serious.
Hapo kwenye naona kama ninapoteza muda hivi. Mimi kuna sehemu nataka niwahi. Afu kauli ni moja. Inabidi utulie. Beni jaribu kuchekecha. Au sio? Afu mimi na appointment na mtu napita kama mshale.
Kwanza mama niombe, kwa Mungu wangu nikikosa nitetee, kwa ndugu zangu mama niombe, kwa Mungu wangu nikikosa nitetee, kwa ndugu zangu.
Au sio mwanetu? Na midundo yako hiyo ya chuga. Shakufa.
Nakumbuka kitambo mie mama, nakumbuka kitambo sana mama, nakumbuka kitambo mie, nakumbuka kitambo sana. Yaani mimi mtumwa najituma mwenzio, mimi mtumwa najituma mwenzio, sio babu kubwa nyumbani usahau na kaba. Mimi na wazani we mkubwa nitwe baba.
Dada samahani,
Bila samani.
nilikuwa kuna jambo nataka unisaidie. Nilikuwa namuulizia Mturuki na Mwarabu, sijui unawafahamu?
Mimi siwafahamu hao watu, ila tu nawasikia, ila siwafahamu.
Lakini wewe si ni mtu wa maeneo ya haya?
Ni mtu wa huku lakini siwafahamu.
Okay, kwa sababu nilikuwa nina shida naye sana. Sawa, lakini pia samahani kama nitakuwa nimekuuzi kwa kukusimamisha hapa, nimekupotezea muda wako. Ila nilikuwa nahitaji tu kufahamu kama wewe ulikuwa unawajua hivyo.
Haya, lakini mimi siwafahamu.
Basi sawa, samahani kwa kukupotezea muda wako na pia nashukuru kwa kunisikiliza.
Haya.
Asante.
Ah, kwaheri.
Poa.
Haya Husna.
Abe.
Hizi habari gani hizi? Hili koti si tangu jana hili limeloa hili. Na nilikwambia mimi bwana nataka unianikie hili koti. Mimi siwezi kufanya safari zangu bila hili koti.
Sa baba, mimi nilisahau kazi nyingi.
Ulisa kuna kazi gani hapa mbona mimi nilikuwa nazifanya mwenyewe hapa?